Welcome back again, ladies and gentlemen, and this is the Republic Watch. Call me Lam Gekonge. Rais Ruto ameenda pale Ukambani na akaweza kuonesha wazi kwamba hana respect hata kidogo kwa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Yaani ameonyesha kwamba ana madharau mengi sana kwa ama towards to the party leader of Wiper Party. Now, sijui kama Wakamba walikuwa makini sana wakati Rais Ruto alikuwa anatoa speech yake, and I feel uncomfortable about this, honestly speaking, kwa sababu hakuna vile mtu atatoka mahali aje nyumbani kwako akutusi mbele ya watoto wako, na hao watoto wako kidogo wakaonekana kuna wale ambao wanashangilia hayo matusi ambao unapewa. So here's the matter. The President of the Republic of Kenya ameenda pale Ukambani, ameweza kutoa cheche za maneno kuelekea upande wa umoja wa upinzani. Unajua umoja wa upinzani uko na watu wengi, uko na vyama pale. Kuna chama cha Wiper Party, kuna chama cha DCP, kuna chama cha PLP, kuna chama cha Jubilee. Vile wanasema kwamba pia Jubilee ni mojawapo ya vyama ambavyo viko katika umoja wa upinzani. Sasa hii ndio kizungumkuti. Yale matamshi rais ametoa pale yameweza kuleta gumzo sana, hasa akisema kwamba hawa watu wa upinzani hawana akili, hawa watu wa upinzani ni watu wanapenda ukabila, hawa watu wa upinzani ni watu hawana ajenda, yaani ni watu wanapenda tu vurugu. Na akisema hivyo, kumbuka kwamba yuko pale Ukambani na tunajua kwamba one of the leaders from the Ukambani region, I'm talking about Kalonzo Musyoka, is one of the united opposition leaders pale. Yuko pale na chama chake cha Wiper Party, na tunajua kwamba anazidi kuvoice ama kusema yale maovu ambayo yanaendelea kuonekana katika serikali ya Kenya Kwanza. So Rais Ruto kwa maneno mengine ni kana kwamba amesema huyu Kalonzo wenu hana akili hata kidogo, kwa sababu hawa watu wa upinzani ama hawa watu wako katika umoja wa upinzani, hawa watu hawana akili, ni watu hawana ajenda. Inamaanisha kwamba hadi Kalonzo yeye mwenyewe yupo pale ndani, hata kama hakumwambia direct, inamaanisha kwamba nimekuja kwako Kalonzo Musyoka na nimekuja kusema haya mambo mbele ya wafuasi wako, right? Now the president honestly right now ni mtu anaogopa Kalonzo Musyoka sana, na anajua kwamba Kalonzo Musyoka ni mtu yuko na wafuasi wengi sana kutoka hiyo region ya Wakamba pale. Sasa kitu ya kwanza, why the president fears the presidential candidacy of Kalonzo Musyoka ni kwamba he knows that Kalonzo Musyoka ni mtu yuko na ethnic support kubwa sana. Tunajua kwamba pale Ukambani watu wanakubali sana Kalonzo Musyoka na wanasema kwamba this is our spokesperson, ni mtu ambaye anaturepresent hasa katika serikali ama viti vikubwa hapa nchini Kenya. He can sit down and bargain something and our region can gain something, you see. So anaogopa sana kwa sababu anajua pale Ukambani watu wanamkubali Kalonzo Musyoka. So that's why ameenda pale Ukambani na kuamua kuchafua jina ya wapinzani, na hawa wapinzani wanajua vizuri sana kwamba Kalonzo Musyoka ni mmoja wao. So he is trying to dominate that place of Kalonzo Musyoka, akijaribu kuonyesha kwamba Kalonzo ni mbaya na mimi ni mtu mzuri, lakini vile nimeanalyze hii tour yake pale Ukambani kidogo sijaona watu wengi wakijitokeza na kushangilia na kusema kwamba Rais Ruto amefika hapa. Number two, why the president fears Kalonzo Musyoka's presidential candidacy. He has political experience, like ni mtu amekuwa kwa politics for a long time, ni mtu anajua kucheza mchezo wa siasa, like he can compete na mtu ambaye yuko bado mamlakani, like him the president. So Kalonzo Musyoka ni mtu anajua kwamba through my political experience I can compete and maybe I can win this. So Kwa vile anajua Kalonzo Musyoka ni mtu amekaa kwa siasa for a long time. Me personally nimeanza kumsikia Kalonzo nikiwa class 4 back in the year 2007 until to date, bado Kalonzo anazidi kuweka pale kwa politics, even though sijaona track record yake, lakini nimeona kwamba Kalonzo Musyoka ni mtu amekuwa kwa politics for a long time. So the president fears Kalonzo Musyoka's presidential candidacy kwa sababu he knows he has political experience for a long, long, long period of time. And number three, why the president fears Kalonzo Musyoka's presidential candidacy ni kwamba Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye anajua kuzungumza na ground, ni mtu ambaye anajua kuongea na watu, ni mtu ambaye haogopi, ni mtu ambaye yuko na ile strength ya kupinga na kusema kwamba this government haifanyi mambo vile yanatakikana kufanya. Kumbuka Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye anajua sheria ni nini, ni mtu ambaye anajua the law, kwamba Kalonzo Musyoka pia is a lawyer, so he knows what he says to the public, ambayo huenda inaweza ikamkanyagia chini the president. So he fears Kalonzo kwa sababu ni mtu yuko na say kwa ground. He knows that Kalonzo Musyoka anaweza akanikanyagia chini na akakubalika kwamba I'm the bad guy, he is the good guy. So ile competition iko pale ni kwamba he fears kwa sababu yuko na say kwa ground. He can entice people na aseme kwamba now stop supporting the government, let's create a new government, let's form a new government away from this sitting government ambayo imeweza kuumiza Wakenya sana na taxes. Unajua SHA this hii sijui ni ya afya wanasema ni SHA SHIF vile Kalonzo anaisema, Ministry of Education kidogo vitu haviendi sawa, so let's form a government, and that say can change Ruto's dominance in Kenya. Ikifika 2027 akanyagiwe chini. So the question is, why is the president so fearing about Kalonzo Musyoka? Ni kwa nini anamwogopa kiasi hiki kwamba hadi ameamua kwenda pale Ukambani na kuamua kuchafua jina mbele ya wafuasi wa Kalonzo Musyoka? Let me know your views on the comment section. Call me Lam Gekonge. If you haven't subscribed to this channel, please subscribe to the Republic Watch, like that, comment and share. Tupatane in the next episode.